إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. Amma ba'da, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi taala tuko katika mwendelezo wa somo letu la ilmu hadith, ilmu lhadithi, elimu ya hadithi, elimu ya misamiati ya hadithi. Tulianza katika somo lililopita tukaelezea somo la kwanza, manake ili leo ni somo la pili. Katika somo la kwanza tulielezea elimu ya hadithi imeundwa katika maana mbili, ambayo maana ya kwanza ni ya elimu ya hadithi riwaya na pili elimu ya hadithi diraya, na tukaanza kuifafanua ikaelezwa kiufupi sana elimu ya hadithi riwaya. Na leo bimashiati llahi tunaendelea katika ilmu lhadithi dirayati, elimu ya hadithi kiutambuzi. Anasema wayusamma ilmu usuli lhadithi, na inaitwa elimu ya misingi ya hadithi au ilmu usuli riwaya au elimu ya misingi ya riwaya, bimaana elimu ya misingi ya upokezi, riwayat lhadith, au ilmu mustalahi lhadith, au elimu ya misamiati ya hadithi, au mustalahu ahli al-athar, au ikaitwa misamiati ya watu wa zamani. Wa hadhihi tasmiyati, na hii aya majina, ay mustalahu alhadith, misamiati ya hadithi, au athari, au neno athari, mabaki, hiya ashhuru wal awdah, ni maarufu na inajulikana, yani imeenea manake. Wahiya adillat wahiya adala ala almaqsudi, nayo ni kuzingatia juu ya lengo. Walaisa fiha shay'a min al-ibhami wal ihami, na si kutokufahamika, yani kutokana nayo kutokufahamika au kuzaniwa. Waqad jara ala dhalika al-Hafidh, na amepita juu ya hayo Al-Hafidh bin Hajari, bimaana huyu Al-Asqalani, fasamma risalatahu almashhura fihi, na amepita bimaana Ibn Hajar katika maelezo yake katika kitabu chake mashuhuri ambacho kinaitwaje hicho? Nukhbatul Fikri fi Mustalahi Ahli al-Athari. Hichi ni kitabu cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Wa maana al-mustalah, wa maana, na maana yake mustalahu bimaana msamiati, ma ittafaqa alayhi almuhaddithun, yale ambayo wamewafikiana juu yake wanavyuoni wa hadithi, min qawaidi wa usuli, katika kanuni na misingi ambayo wamekubaliana wanachuoni wa hadithi almuhaddithun. At-ta'rifu mashhur, maelezo yenye kufahamika, yenye kujulikana.
Wataarifu almashhur, na maelezo yaliyojulikanayo, lililmi mustalah alhadith, kutokana na elimu ya misamiati ya hadithi. Huwa ilmu, nayo ni elimu, biqawanina, ni elimu ya kanuni, yurafu biha ahwali sanadi, itakufanya ujue zile hali za sanadi, yani cheni, walmatni, na maneno. Sanadi cheni ya upokezi, walmatni, na yale maneno yenyewe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharh at-ta'rif, kuisherehesha hii taarifu. Alqanunu, nini maana ya kanuni? Kanuni anasema almuradu bihi, ilokusudiwa juu ya hiyo kanuni, ma yuthbitu juz'iyati, na kile ambacho kinadhibiti yale mafungu, sawaan kana taarifan au qaida, haijalishi kuwa ni kuelezea au kanuni. Hiyo ndio kanuni. As-sanadu, neno sanadi, huwa tariqu, nayo ni njia, almawsulatu ila almatni, inayokufikisha katika maneno yenyewe ya matini, ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ai arrajulu, nayo ai manake arrajulu almawsuluna almawsu au mawsuluna ila almatni, mtu anayekupeleka katika yale matni. Alhadith, ya hadithi, shaykhan an sheikh, yani shekhe kwa shekhe, yani kidogo kidogo anapokea shekhe huyu anakwenda kwa shekhe huyu au huyu mpaka huyu, yani kutoka kwa huyu kutoka kwa huyu, yani shekhe kwa shekhe kidogo kidogo, ila ayasila ila lafdhi alhadithi, mpaka kufika, yani kufikishe katika yale matamshi ya hadithi. Wasumia tariq, na pia wasumia tariq, na imeitwa kuwa ni njia sanada, sanadi la i'timadi alhuffadh alayhi fi hukmu ala hadithi. Kwa pia imeitwa nini? Imeitwa ni sanadi kwa kutegemea, manake al-i'timadi alhafidh alhuffadh alayhi, kutegemea wale walioihifadhi juu yake, hukmi ala alhadith, katika hukumu za hadithi, katika wale wanaovyuoni manake. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya neno sanadi. Tukija neno linalofuata almatnu. Matnu ni nini? Huwa ma intaha ilaihi sanad, ni ma ile ambayo inaishia kwayo sanadi, ile cheni inapoishia, basi yale maneno yanayofuata ndiyo matni. Minal kalami, katika maneno yale ndio bendi sanadi tataja wale kapokea fulani kapokea fulani kapokea fulani mpaka kule yule sahaba husika, au kama kataja tabi, alafu ile qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliposema Mtume, basi yale maneno ndio matni. Na neno linalofuata al-isnadu ni nini? Huwa ikhbaru an at-tariqi al-matn wa hikayati. Anasema wa ikhbari ani tariq, nayo ni ile sanadi, ni ile ikhbari ani tariq, ikhbari ya ile njia, tariq almatn, ya yale maneno, wa hikayati, kwa kusimuliana, ile kwa kusimuliana, kasimulia huyu kasimulia yule kasema yule. Waqad yutlaqu sanadu, na imeachwa neno sanad ala alisnadi, katika ile neno isnadi.
Bimaana wal isnadu ala sanadi, ala isnadi wal isnadi ala sanadi, na ile isnadi juu ya sanadi, fayakunani mutaradifaini, yanakuwa ya maneno ni yenye kufanana. Bimaana kimaana maneno hayo yatakuja katika kimatamshi, hapo inaonyesha ni tofauti, lakini maana ni sawa. Famathalan qaulu al-Bukhari, mfano kauli ya Imam Bukhari aliposema hadathana Musaddad an Yahya an Abdullah an Ubaidillah ibn Umar an ibn Umar an Ubaidillah ibn Umar, ipokea kutoka kwa Ubaidillah mtoto wa Umar, qala, amesema hadathani, amenihadisia Habibi ibn Abdurrahman, kutoka kwa Habibi mtoto wa Abdurrahman, an Hafsi bin Asim, kutoka kwa Hafsi bin Asim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amani iwe juu yake amesema, ma baina baiti wa mimbari rawdatu min riyadhi janna, baina ya nyumba yangu na mimbari ni raudha, ni sehemu manake katika sehemu ya peponi. Wa mimbari ala haudhi, na mimbari yangu juu ya haudhi. Rawahu Bukhari fi kitabi Fadhailul Madina, hadithi kaipokea Bukhari katika kuelezea ubora wa Madina. Kwa hiyo wanasema fa Musaddadu wa min ba'dihi, kutoka kwa hilo neno Musaddadu, yani ya hadithi kuanza kusimuliwa an Musaddad, kutoka walipoanza pale Musaddadu, wa man ba'dahu, na mpaka waliokuja baada yake, ila Abu Huraira, mpaka kwa Abu Huraira. Hadha huwa alladhi yusamma al-sanad bisanadi, haya ndiyo, hii ndio ile ambayo inaitwa sanadi. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya bwana mtume amani iwe juu yake, ma baina ila alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Hadha huwa alladhi yusamma bilmatn, hii ndio ile ambayo inaitwa matini. Ahwalu sanadu wal matn, ahwalu sanadi wal matn, hali ya sanadi na matini. Ai maana yake ma yutra ala sanadi, ma ile ambayo imeachwa juu ya sanadi, ma ile ambayo imeachwa juu ya sanadi au imezuka, tunasema ma ile ambayo yutrau inazuka ala almatini, juu ya matini, min raf'i, kwa kunyanyuliwa au waqafa, bimaana au inqita'i, bimaana au katika kunini, au kukatika. Ahwalu sanadu wal matn, hali ya sanad na matn. Ai maana yake ma yutra'u, ma ile ambayo yutra'u ala almatn, inazuka juu ya matini, yale maneno yenyewe hadithi. Min raf'i, ma yutra'u ala sanadi, ile ambayo inaachwa juu ya yale sanadi, cheni ile ya upokezi. Min ittisali, katika kuungana, au inqita'i, au katika, au ulwi, au kuwa juu, au nuzul, au kuteremka. Ghairuhu mimma sayati bayani, au vinginevyo ambapo utakuja ufafanuzi wake.
Wama yutrau, na ile ambayo inazuka imezukwa, ala almatni, katika matini, min rafi'i, katika kuinuliwa, au waqafi, au kusimama, au shudhudhi, au kuwashadhi, maana yake mpokezi alipokeka, au sahatu, au kusihi, kuwa sahihi. Wa idha alimta taarifahu, basi pindi utakapofahamu ile taarifu yake, fabaqiya au fabaqi anna taarifa mawdhu'uhu, inabakia taarifu ya ile malengo yake, wa faidatu, na faida yake, wa wadhi'uhu, na mwekaji wake. Fa amma mawdhu'uhu, ama maudhui, yani malengo yake, farawi walmarwi, ama yule mpokezi, walmarwi, na yule aliyopokelewa, min haythu alquburi warad, basi na katika namna ya kukubalika au kupingwa. Wa amma faidatu, ama faida yake, famaarifatu ma yuqbalu, katika maarifa ufahamu wake au utaalamu wake, ma yale ambayo yukbalu, yatakubalika, wa ma yuraddu, na yale yatakayopingwa, min dhalika, katika hayo. Wa amma wadhi'ahu, ama mwekaji wake, fahuwa qadhi Abu Muhammad al-Hasan, naye ni Qadhi Abu Muhammad ya al-Hasan bin Abdurrahmani bin Khalad ash-Shahir Birramurmuzi. Huyu ndio aliyeitunga elimu ya hadithi ambayo ni diraya. Yule wa kwanza alikuwa ni mtunzi wa elimu ya hadithi riwaya, huyu ndio mtunzi wa elimu ya hadithi diraya. Haya. Hapo chini anasema fa inna, hakika yeye, awwala au awwalu man sanafa fi mustalah fi istilahi hadha fani, ndio wa kwanza kuandika msamiati ya fani hii. Fani ipi hiyo? Fani ya ilmu alhadithi. Nini? Elimu ya hadithi diraya. Inshallah kuishi hapo tatosha kwa leo. Usisahau kusubscribe ili darasa zetu zikitoka zikufikie moja kwa moja, kulike, kushare na comment, na mwisho kutuombea dua. Allah tuwafikishe.